Kanda hii ya video iliyochukuliwa na abiria inaonyesha basi ya City Hoppa ikijaribu kuzuia gari aina ya Noah inayoaminika kutumiwa na watekaji nyara wa mwanaharakati na mwanahabari kutoka Tanzania, Maria Tsehai.
Ayu, mbona wanafanya hivyo?
Maria alikuwa katika jengo la Chaka Place katika saluni ambapo kamera hizi za siri zinaonyesha mwanamke mmoja mwenye kofia akitafuta kujua iwapo Maria alikuwa ndani au la, na alipothibitisha, dakika chache baada ya kuondoka katika jengo hilo alitekwa nyara. Anasimulia tukio hilo.
A black van stopped in front of us and suddenly, like out of the movie, I saw two individuals coming to both sides of the door, and then they were yelling at the driver.
Katika vuta ni kuvute na watekaji nyara hao, Maria alijeruhiwa mikononi kwani pingu alizofungwa ziliendelea kumkaza.
They tightened a lot the handcuffs, they covered my head, and they were looking for the phone.
Anadai kwamba jamaa hao wanne walisimama mara tano barabarani wakipiga simu na walizungumza lugha ya Kiswahili.
I told them it's not possible, you're police because you abducted me. And the guy on the left was holding the handcuffs got very angry and pulled.
Baada ya takriban saa 4, anasema kwamba aliwachiliwa na kupewa masharti makali na alimudu kupata dereva wa teksi aliyempeleka nyumbani alipompigia simu mumewe.
Because it was a very dark place, it was already like dusk, and it was a rough road. So I walked until I got to what looked like a main road.
Maria ambaye ni mpinzani mkubwa wa utawala wa serikali.
So much things to be grateful for. As you rightfully said, this could have gone so wrong. There was a point in time when I was convinced that I was about to be taken across, and I knew the minute I crossed, you would never hear from me again.
Mashirika tofauti ya kupigania haki za kibinadamu na chama cha wanasheria nchini zimekashifu tukio hilo.
This is a very dangerous precedent for Kenya, considering Kenya recently ascended to a seat in the UN Human Rights Council.
They have said these are heinous acts and they need to be condemned. Our question has been, from July till today, no investigation has been done, no investigation has been cleared, and we are not being told the people who are responsible.
Licha ya jaribio hilo la utekaji nyara, Maria anasema ataendelea kuisuta serikali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.